Ni ziara ya jumuiya ya wakalimani wa lugha za alama Zanzibar JUALAZA, wilaya Kaskazini B Unguja. Imeandaa ziara kwa walimu na wanafunzi wa jumuiya hiyo kwa lengo la kujifunza kwa vitendo sehemu za kihistoria kwa watu wenye ulemavu wa uziwi. Akizungumza na waandaaji wa ziara hiyo, mkuu wa wilaya Kaskazini B Unguja katika ofisi zake za Mahonda, Hamid Seif Saidi amesema awali watu wenye ulemavu hawakuwa wakipata fursa ya kushirikishwa katika masuala ya kijamii ikiwemo utalii. Hivyo ziara hiyo itaamsha hisia za wengine kuona watu wenye ulemavu wanashirikishwa katika kila nyanja.
Leta kwamba tuko pamoja, ndugu zetu wenye mahitaji maalum kiumbele, bila kuwadharau. Kwa kweli jamani, hichi ni kitu tukiwe endelevu, kisiwe cha mpito, na Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika lengo letu.
Kwa upande wake, afisa utalii wilaya ya Kaskazini B, Juma Musa Juma amesema ziara hiyo imekwenda sambamba na maadhimisho ya siku ya utalii duniani, huku watu wenye ulemavu wakipata nafasi ya kufanya utalii wa ndani, huku akiwataka kulinda usalama wa wageni na jamii inayozunguka maeneo ya kihistoria.
Kitu kingine ambacho tuna jukumu la kufanya ni kuhakikisha usalama wa wageni na jamii. Hapa ieleweke vizuri, usalama wa wageni na jamii, maana lazima tuweke jamii yetu iwe katika hali ya usalama na wageni wetu ili waishi maisha mazuri wanapokuwa katika zoni yetu hii.
Naye mwalimu wa lugha za alama Abubakar Mohamed Saidi amesema wameandaa ziara hiyo ili kuwapatia fursa wanafunzi hao kuona maeneo ya kihistoria ili waweze kujifunza mambo yaliyopo nchini mwao.
Jamii ishirikiane na watu wenye ulemavu wa aina zote kwa kuwaleta katika sehemu za utalii. Pamoja na kuwa sisi tumelenga zaidi ya watu wenye ulemavu wa uziwi, lakini watu wote wanastahili kuja. Kwa hiyo wito wangu wa serikali, tunaiomba serikali itoe nguvu sasa kwa jamii jumuishi ili waweze kuvitangaza vivutio vyetu vya utalii hapa Zanzibar.
Ziara hiyo imeandaliwa sambamba na shamra shamra za kuelekea siku ya watu wenye uziwi duniani inayotarajiwa kuadhimishwa tarehe 30 ya mwezi mkoa wa Kaskazini Unguja. Thaina Adam, ZCTV Habari.